Hi guys, hi ladies and gentlemen, habari mabibi na mabwana. Hi ladies and gentlemen. Karibu tena katika chaneli yangu ya YouTube. Welcome back to my YouTube channel. My name is Teacher Kidaha. I am from Tanzania. Naitwa Mwalimu Kidaha, natoka Tanzania. Karibu tena katika chaneli yangu ya YouTube. Welcome back to my YouTube channel. If you are new here, kindly subscribe for more videos. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, tafadhali nakuomba subscribe ili kuendelea kupata video nyingi zaidi. Alright. We are going to learn Swahili through this amazing story. It was the story of the king and his daughters. Alright, let us learn Swahili through stories. The king and his daughters. I tell you guys, after following this lesson up to the end, you will be able to speak this language step by step. I'll be guiding you guys. So get in touch up to the end of this video. Alright. Once upon a time, hapo zamani za kale. Once upon a time, hapo zamani za kale. There was a kingdom. Kulikuwa na ufalme. There was a kingdom. Kulikuwa na ufalme. The king of that kingdom. Mfalme, mfalme means the king. Kingdom means ufalme. The king of that kingdom. Mfalme wa huo ufalme was called Dede. Alikuwa akiitwa Dede. Alright. He was the king of actions. Alikuwa ni mfalme wa vitendo. He was the king of actions. Alikuwa ni mfalme wa vitendo. He was rich. Alikuwa tajiri. Rich means tajiri. He was, alikuwa. He had three beautiful daughters. Alikuwa na mabinti watatu warembo au wazuri. Beautiful means wazuri au warembo. He had three beautiful daughters. Alikuwa na mabinti watatu warembo. He loved them very much. Aliwapenda sana. He loved them very much. Aliwapenda sana. Because of their beauty. Kwa sababu ya uzuri wao. Their beauty. Uzuri wao. Because, kwa sababu. Alright, so let us continue. Episode number 2, season 1. But one day, lakini, but one day, siku moja, one day. But one day, lakini siku moja, he decided to test, aliamua. Decide means amua. He decided to test them. Aliamua kuwajaribu. But I wrote to test means kujaribu. If I added them, it could be aliamua kuwajaribu. But here he decided to test. Aliamua kujaribu.
In order to know, ili kujua. It was in order to. After order you add to. In order to know, ili kujua. In order goes with to. In order to know, ili kujua. How much they loved him, ni kiasi gani walimpenda. How much they loved him, ni kiasi gani. How much, kiasi gani walimpenda. They loved him. He gathered his daughters, aliwakusanya mabinti zake. Daughters, mabinti. If it's one, you say daughter, binti. But here there are three daughters, as you can see. So that's why it is mabinti in plural form. He gathered his daughters, aliwakusanya mabinti zake. Around him, karibu yake. Around him, karibu yake. He asked each of them, alimuuliza kila mmoja wao. He asked each of them, alimuuliza kila mmoja wao. The same question, swali linalofanana. The same question, swali linalofanana. Question means swali, swali. Alright. How much do you love me? That was the question from the king to his daughters. Unanipenda kiasi gani? How much do you love me? Alright. Unanipenda kiasi gani? Let us continue. Next episode, episode number 3. We are learning Swahili through this amazing story. My father, baba yangu. My father, baba yangu, said the eldest daughter. Alisema binti mkubwa, the first one. Alright. Said the eldest daughter. Alisema binti mkubwa. I love you. Nakupenda. I love you. Nakupenda. As much as all the diamonds. Sana kama, here there was kama. I love you as much as all the diamonds. Nakupenda sana kama almasi. After sana you add kama. K-A-M-A, kama. I love you as much as all the diamonds. Nakupenda sana kama almasi zote duniani. Have you seen? Duniani means in the world. Duniani. All right. Nakupenda sana kama, K-A-M-A, kama almasi zote. All the diamonds. Diamond means almasi. In the world. Duniani. That is excellent. Hiyo ni nzuri sana. Said the king happily. Alisema mfalme kwa furaha. That is excellent. Hiyo ni nzuri sana. Said the king happily. Alisema mfalme kwa furaha. Thank you, father. Asante baba. Thank you, father. Asante baba. You are the best. Wewe ni bora. You are the best. Wewe ni bora. Episode number 4. All right, the last one, last episode for this season. Learn Swahili through stories. Dear father, mpendwa baba, said the second daughter. This is the second daughter. All right, we have seen about the first daughter. So this is the second one. Dear father, mpendwa baba. Dear means mpendwa. Mpendwa baba, said the second daughter. Alisema binti wa pili. I love you, nakupenda. Alisema binti wa pili. Said the second daughter. Or binti wa pili alisema nakupenda. I love you. As much as all the gold, nakupenda sana kama. Alright, it was kama dhahabu zote. As much as all the gold and silvers in this world. Alright, nakupenda sana kama dhahabu. Dhahabu, you bet your tongue a little bit. Alright, I love you, nakupenda sana kama. After sana you write kama. Just little common errors. Alright, typing errors. I love you as much as all the gold and silvers in this world. Nakupenda sana kama dhahabu zote na fedha, silvers in this world, katika hii dunia, katika hii dunia, in this world. Good, vizuri, said her father. Baba yake alisema, o alisema baba yake, good o vizuri, and smiled, na alitabasamu, and smiled, na alitabasamu. Thank you guys for watching this amazing video tutorial. Kindly don't forget to subscribe to my YouTube channel to continue enjoying lessons like this and many more. All right. You can share, like, and comment on this video. Write or ask any question that you want to know. All right, I will definitely answer you. All right, thank you guys. Have a good day. Bye bye.